Ni kusalimu mwanamichezo popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana Mgodini, sehemu ambayo tunazungumza yale ya kimichezo na kuletea taarifa ambazo wewe unatamani kupata na kusikia kupitia Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo na hapa ni Mgodini ambapo unapata madini mengi kuhusu sports and games. Leo huenda nikawa nimekuletea kitu cha tofauti sana kuliko ambacho nishawahi kukuletea siku zilizopita. Tunazungumza kuhusu mifumo ya mpira wa miguu. Kipindi hiki ni kipindi ambacho timu ziko kwenye mapumziko na tayari wengine wameshakwisha kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Na hapa tunachokifanya sisi ni kukuelekeza wewe namna ambavyo mifumo inavyochezeka kiwanjani. Huenda ukawa umesikia story nyingi, theory kibao kuhusu mifumo ya mpira wa miguu. Iko mingi 442, 4231, lakini kwa leo tunazungumza mfumo wa 1-4-2-3-1. Kama ulikuwa ufahamu kuhusu huu, basi hapa tunakwenda kuweka sawa na upate walau uelewa kufahamu ni mfumo wa namna gani, makocha huwa wanatumia vipi mfumo huu kufanya timu zicheze na inakuwaje mfumo huu unakuwa mzuri na pendwa kweli kweli kwa soka la kisasa. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nimesahau nazungumza na kocha Dalton Mgala.
Dalton.
Yes, niko naye hapa mwanzo mpaka kufika tamati. Ungana na mimi usiniache mwanamichezo. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru Bob Park Latest Movie and Series ambao hawa wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanasafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania kwa uaminifu mkubwa na kweli kweli. Silent Ocean tuko nao hawa ambao tayari imeshakwisha kukuelezea. K4S Security, wataalamu wa ulinzi, wanatupa ulinzi bora hapa Mpenja TV na kuletea taarifa kila itwapo leo. Karibu sana Mgodini mwana michezo, utafurahi na kujifunza vingi cha ambacho tunakwenda kuzungumza leo. Dalton, hali yako?
Naam. Niko vizuri.
Tumeamka salama.
Ya, salama kabisa.
Wasalimie kwanza watazamaji pale.
Hello, naitwa Dalton Mgala, ni coach by profession, lakini pia ni football consultant.
Okay.
Nimejaribu kujikita kwenye hilo eneo kwa maana ya kuhakikisha kwamba naweza nikasaidia vijana kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana ya kuanzia umri wa miaka 4 mpaka miaka 16, ya ambapo watu nasema hapo bado ni kwenye development stage kwenye mpira wa miguu.
Okay. Sawa. Sawa.
Yeah, lakini leo kama ulivyoelezea vizuri, ulivyotambulisha mapema kwamba tutakuwa tuna mfumo wa 1-4-2-3-1.
1-4-2-3-1.
1-4-2-3-1.
Tunakuwa na mazoea mabaya. Binafsi mimi ukiniuliza na watu wengi 4-2-3-1 tunamsahau goalkeeper. Lakini leo ndo nimegundua hiyo 1 ina present goalkeeper.
Yeah, inamwakilisha goalkeeper. Kwa nini? Kwa sababu tunasema siku hizi tunasema kuna build up from the back, alafu kuna playing from the back. Sasa haya ni mambo mawili ambayo ni yako hayaenda, I mean hayafanani. Mmoja hapa kuna haya mambo yote mawili yanaweza yakawa applied, yanaweza yakahusika au yakatumika. Build up from the back maana yake ni goalkeeper anaanza kucheza na hawa center back wawili.
Wawili.
Manake wakati kwenye build up from the back, kwa hiyo huyu fullback namba 2, halafu na huyu fullback namba 3. Hawa wakishaenda mbele kidogo, kishasogea mbele, manake huyu center back number 5 na huyu center back number 4, anasema half back number 4. Akishakwenda, maanake tunasema wamesha open up.
Wametanua.
Wameshatanua, wamefungua tunasema. Wakishafungua maanake goalkeeper sasa anaangalia kama hawa hawaja amini, kama hawa mabeki wawili hawajakaba, hawajawa marked, manake anaweza yeye sasa akaanza na mmoja kati ya wawili. So whether anaweza akaanza na fullback, amini huyu halfback 4 akaanza naye. Wakati huo huyu midfielder mmoja tayari anakuwa amesha drop kwa maana ya huyu namba, I mean holding namba 6. Sasa kwenye huu mfumo kuna tukirejea kwa maana ili mtazamaji aweze kuelewa vizuri, ni 1-4-2-3-1 kwa sababu tuna defenders wanne, lakini pia tuna holding midfielder wawili, na tuna attacking midfielder watatu, na tuna striker mmoja.
Wawili, yes.
Tunasema central striker. Sasa ni mfumo ambao una faida gani? Faida namba 1 kwenye huu mfumo, unakusaidia kutengeneza numerical advantage. Tunasema kuongeza idadi kubwa, amini namba ya wachezaji kwenye maeneo mengi. Kama ukijaribu kuangalia hapa, Tuna triangle nyingi. Tuna triangle ya kwanza, tuna triangle ya pili, tuna triangle ya tatu, tuna triangle nyingine ya triangle maana yake tunasema ni pembe tatu.
Triangle labda mtu anaweza asielewe. Pembe tatu, yes.
Pembe tatu, na hii maana yake inasaidia in case hata kwenye build up tayari kwenye kuanzisha mashambulizi sasa tunasema huyu fullback ameshasogea wa kulia na kushoto wameshasogea. Kwa holding mmoja amesha drop deep kidogo na huyu namba, I mean attacking midfielder tena ambaye pia ni holding midfielder lakini ambaye ana instincts au ana viashiria vya kiungo mshambuliaji, lakini pia anakuwa na uwezo mkubwa sana kuisaidia timu inapokuwa imepoteza mpira.
No. Mpira.
Sasa kwenye mpira wa miguu, kwa maana ya kuingia kwenye huo mfumo kabla kuelezea vizuri, tuna four moment of the game. Tunasema tuna nyakati nne kwenye mpira wa miguu. Tuna I mean, tuna defensive organization na tuna attacking organization. I mean offensive organization. Sasa ni offensive maanake tunashambulia, muundo wa timu, umbo la timu ikiwa inashambulia na umbo la timu ikiwa imepoteza mpira au inazuia. Ndani yake kuna mambo mawili. Kuna attack to defend, alafu kuna defend to attack. Kwamba mpira tumeupata, tunafanyaje, tuna react kwa namna gani? Lakini tumeupoteza mpira, tuna react kwa namna gani? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia hapa, maana yake kama wakiwa wameanzisha mpira ni build up from the back, maana yake tunaanza kucheza hapa, tunaweza tukaanza au tukamwangalia free man, kwa sababu build up from the back sometime ni unamwangalia yule free man, I mean mchezaji ambaye yuko huru, ambaye yuko kwenye eneo sahihi. Kwa hiyo ukishaweza kucheza naye, maana yake inategemea sasa na wakati huo opponent team wako kwenye umbo gani. Kwa hiyo ni timing, na ndio maana kwenye mpira wa miguu wa kisasa tunasema kuna mambo mawili, ni time na space. Ukiweza kumanage hivyo vitu, maana yake unaweza ukapata matokeo kwa kiasi kubwa sana. Lakini kwenye huu mfumo kuna vitu viwili pia, kuna ball management, kuna space management. Ball management maana yake tumeupata mpira, tunauweza vipi kuulinda, kupossess kwa kiwango kikubwa, kwa kuutunza ili tusipoteze ule mpira. Na kwenye space management maana yake lazima tuhakikishe tunalinda hiyo, tuna manage hiyo space. Ku manage space maana yake timu ikiwa out of possession, timu ikiwa nje, tunasema nje ya umiliki wa mpira, maana yake utamuona wing midfielder amesha drop deep na huyu wing midfielder amesha drop deep, huyu alishaongezeka tayari, I mean attacking midfielder ameshaongezeka ambaye alikuwa ni holding pia kwa ameshaongezeka.
Nje ya umiliki wa mpira.
Kwa hiyo amesha drop, amesha drop, amesha drop, huku anabaki central striker. Kwa hiyo huyu
Inaitwaje hii? Wakishuka hivi tunahitaji.
hii tunasema hii kwenye ile eneo hii tunasema sasa ni kwenye hii tunasema ni out of possession, kwa maana timu imepoteza mpira. Kwa hiyo tunasema ni defensive organization. Kwa namna nyingine unaweza ukasema hii hapa iko kwenye low block. Timu iko kwenye low block. Iko kwenye low block, maana yake tunataka tuwalazimishe opponent team wacheze kupitia wide, kupitia pembeni, kwa sababu kosa kubwa sana ni kuruhusu through pass au vertical pass. Ukisharuhusu vertical pass, maana yake unatengeneza mazingira kwa kiasi kubwa sana ya timu, I mean opponent team iweze kupata goli. Kwa hiyo huu ni aina ya mfumo ambao unaweza kusaidia ukiwa na wachezaji ambao wana determination ya hali ya juu, kwa maana kujitambua kwa hali ya juu, ambapo kwenye huu mfumo kuna roles and responsibility, kwa maana ya wajibu na majukumu wa kila nafasi ya mchezaji kulingana na mahitaji husika. Na ndio maana unaweza ukamuona coach au mwalimu yoyote duniani, siku hizi wanasema Europe wanaita manager, yeye akawa akamwacha mchezaji mwenye kipaji kikubwa sana nje. Issue inayokuja hapa ni kwenye mfumo ambapo kuna hivyo vitu viwili ambavyo ni wajibu na majukumu ya utekelezaji, I mean utekelezaji wa majukumu na wajibu katika mchezo husika kulingana na huo mfumo. Kwa hiyo huu mfumo ni aina mfumo ambao ni mzuri sana na tunafahamu umekuwa ukitumiwa na msimu uliopita ulitumiwa na makocha wawili, Nasreddine Nabi lakini pia na Robertinho, ni walimu ambao walikuwa wanautumia.
Yes. Sawa sawa.
Pengine kwa sababu ya muda, lakini naamini mtazamaji atakuwa amenufaika na amepata chochote kwa ambacho nafikiri kinaweza ikamsaidia, au pengine kwa mtu ambaye ana dream kuwa, amini ana ndoto ya kuwa coach, anaweza akapata ABCD, na kwa sababu tuna mwendelezo wa vipindi vizuri hapa.
Atakuwa amepata chochote.
Mbeleni pengine anaweza aka enjoy zaidi.
Sawa, kabla hatujafunga nataka kwa haraka haraka sana Dalton. Tumezungumza kuhusu build up kuanzia nyuma. Huenda mtu akawa na maswali, mfumo huu unatumika vipi kwenye upande wa kushambulia pase? Tunaanzisha mashambulizi, tunazuia kwa namna fulani ambayo tayari umeshaelezea. Vipi tukitaka kushambulia sasa? Tumalize kwa hilo haraka haraka.
Tukitaka kushambulia sasa, kwa sababu tayari tuna mara nyingi huwa tunasema tunatumia hawa fullback pia. Lazima tuwatumie kwa sababu ya hii space. Manake wing midfielder na drop ndani. Kwa hiyo tayari sasa tuna attack kuelekea kwenye goli la timu pinzani.
La mpinzani.
Kwa hiyo tukiwa tuna attack pia itategemea na moment, kwa sababu sometime wing midfielder unaweza usimuone akiwa ameshaingia kwenye space per se. Kwa hiyo unaweza kuona akiacha space, maana tunasema kwenye hii space tunasema ni overload, kwamba tunataka tupite overlapping, tunataka tupite kwenye maeneo haya ili tuweze kwenda ku attack zaidi. Kwa hiyo utamuona center backs wote wameshasogea na wakati huo pia space kama ipo amekwenda. Kama wing midfielder ameshasogea upande wa juu, manake lazima atakuja halfback, I mean fullback number 3 au tunasema wing back kwa kisasa tunasema. Kwa hiyo anakuwa amesha drop, ambapo sasa akisha drop hapa maana yake nini? Maana yake kama space huku ipo sasa, huyu akisogea, kwa maana wing midfielder huyu anakuja hawezi kukaa mbali sana, kwa sababu tuna kitu tunaita rest defense. Rest defense ni kwamba timu ikiwa na umiliki wa mpira, lakini wakati huo huo lazima tutengeneze tahadhari ya kuhakikisha kwamba tunaupata huo mpira, kwamba tutengeneze kamtego ambako katatusaidia sisi kuhakikisha kwamba huo mpira tunaupata. Kwa hiyo ukiwa una attack, maana yake hawa wachezaji wote kulingana na majukumu yao na moment, amini wakati huo na mpira ndivyo utakapoamua, kwa sababu sometime unaweza ukamkuta central striker yuko pembeni. Kwa hiyo kama Fisto Kalala Mayele au Baleke ambavyo alikuwa akioperate.
Kama Fiston Salama ambavyo anahangaikaga.
Kwa wakati mwingine ndio unaweza kukuta Saido Ntibazonkiza anafunga goli au wakati mwingine kwa upande wa Young Africa unamkuta Aziz Ki amefunga goli. Ni moment au msimu uliopita Bernard Morrison labda amefunga goli. Kwa ni moment ndio inaweza kudetermine nani afunge na wakati huo mpira uko wapi na unatokea wapi. Kwa huu ni aina ya mfumo ambao ni mzuri sana na una hasara zake. Hasara zake ni kwamba in case timu ikiwa inashambulia, space inabaki sometime. Hii anazungumzia ile eneo kwa sababu ukiwa na attack, maana yake wing midfielder utamuona lazima atakuwa na defense goli na huyu fullback atakuwa yuko drip hapa. Kwa hiyo wakiwa na attack anaweza kabaki defensive holding midfielder mmoja. Akibaki mmoja, kama opponent team wana numerical advantage, kwa maana ya kuwa na idadi kubwa kwenye ile eneo la midfield, kama ikiwa 2v1, maanake huyu mmoja, kama wachezaji wakiwa vizuri sana, maanake huyu holding midfielder inawezekana akawa na challenge kubwa sana. Na wakibaki hawa, I mean 2v1 nazungumzia kuanzia hapa sasa, huku kama wakibaki wawili na wakiwa very aggressive, wakiwa na wana uwezo wa kukimbia kwenye nafasi, kwa maana ku run behind the defender, inaweza ikasaidia pia kwa kiasi kubwa sana kuweza I mean inaweza ikawasababishia kuweza kuconcede goli au kuruhusu magoli. Kwa hiyo ni aina ya mfumo ambao ni mzuri sana ambao walimu of course sio rahisi, kwa sababu sio rahisi mwalimu kuja na wachezaji wakaadapt huo mfumo haraka, kwa sababu uelewa wa wachezaji sometimes ni tofauti. Kuna mwingine atauelewa mfumo kwa haraka, lakini mwingine anahitaji muda, na walimu always wamekuwa wakipata changamoto sometimes especially hapa kwetu.
Kuwa kocha sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi, ni kazi moja ngumu sana, kwa sababu inahitaji yani hapa tunasema wachezaji lazima wawe na uwezo mkubwa sana wa utambuzi na kuelewa majukumu yao kwa kiasi kubwa sana. Ukiona wachezaji ambao wana determination au hali ya kujitambua kwa kiasi kubwa sana, inaweza kusaidia timu yako kuweza kupata matokeo kwa kiasi kubwa sana.
Sawa. Tumemaliza hapa. Kuna kidogo nataka nikuulize. Ukiwa hichi na unaweza kuelezea kawaida, nafikiri kinaweza kisiwepo hapa. Wakati mchezo unaendelea, mmeingia uwanjani na 1-4 2-3-1. Kuna uwezekano kiasi gani wa timu kubadilisha mifumo na ni mifumo mingapi itabadilika pindi ambapo mchezo unaendelea kwa dakika 90?
Na namna ambavyo mpinzani anabadilika. Huwa ni mwalimu anaandaa, tutaanza na 4-2-3-1, baada ya dakika 10 ama 30 ama second half tutakuja na 4-4-2, ama mpinzani akifanya hivyo tuta switch hivi. Nini huwa kinafanya watu wanabadilisha shape? Tunaona hata Ulaya, hapa Tanzania pia tunaona chini ya kocha Nabi Young Africans walikuwa wanafanya hivyo. Nini huwa kinafanya hivyo?
Kinachobadilisha mfumo wa mfumo wa timu au tunasema umbo la timu ni aina ya opponent au aina ya timu au aina ya mpinzani ambaye nakwenda kucheza naye.
Okay.
Kama mpinzani anacheza kwenye 1-4-4-2, manake mimi let's say yeye huku anabaki na central strikers wawili ambao pengine inawezekana mimi changamoto yangu kwa hawa defenders hawana wameshindwa wameshindwa kuwadhibiti vyema kabisa wale central striker, wale washambuliaji. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya naweza nikaongeza hapa, nikaongeza ikawa ni nikacheza 4-3-3. Nikicheza 4-3-3 maana yake nataka niwe na namba kubwa sana kwenye eneo la midfield. Maana yake nitakuwa na midfielders hawa ambao nitatengeneza mtego.
Okay.
Nikishatengeneza huu mtego mimi, nikishatengeneza huu mtego, maana yake tayari mimi nataka ni dominate eneo la midfield. Sasa itategemea wing midfielder wako wakati huo ana uwezo yani technically yukoje, kwa sababu tutahitaji tupossess zaidi katikati. Huo ni mfumo wa kwanza. Mfumo mwingine unaweza ukaanza na 3-5-2 ukabadilisha kulingana na opponent wako. 3-5-2 maana yake nataka niwe na namba kubwa sana kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo nataka nione maana yake hapa huyu wing midfielder amesha drop pamoja na amesha drop. Nitakachokifanya mimi ni kutengeneza mtego wangu 3-5-2, maana yake nakuwa nimesha drop, nimebadilisha mfumo wangu 3-5-2.
3-5-2.
Maana yake tayari hapa nina advantage kubwa sana kama nikisema nina hawa watu.
Okay.
Kwa inategemea wakati huo mpira uko upande gani, kwa sababu sometimes hamwezi kuwa flat. Kwa sababu mkiwa flat advantage disadvantage kubwa sana, maana yake mnaacha ukiruhusu pasi ipigwe kama kuna opponent au I mean mchezaji wa timu pinzani ambaye ana uwezo mkubwa sana I mean kuna wachezaji wawili au watatu ambao wana uwezo wakaibiti ngome hawa watu watatu ikawa 3v3. Maana yake hapo unahitaji vitu vifuatavyo. Unahitaji mchezaji mmoja ambaye atakwenda kupress, I mean kuweka pressure, mwingine ataweka balance, mwingine ataweka compactness. Maana yake nazungumzia kama mpira mfano uko kwa huyu, let's say huyu ndo attack. Kama mpira uko maeneo haya, huyu fullback namba 2 ama wingback ameshaenda kupress, ameshaenda kuweka pressure, lakini ameshakuja ku tayari, maana ame pressure, ame balance, ame cover, ame balance. Kwa maana yake in case mpira ukipigwa eneo hili tayari I mean center back anaweza akasogea akaenda ku intercept huo mpira. Kwa hiyo ni mifumo ni mingi, inategemea na unacheza na opponent gani, na mara nyingi walimu huwa wanafanya kitu kinachoitwa match analysis, kwa maana ya kufanya uchambuzi unasema kabla ya mchezo, tunasema pre-match analysis, kwa maana ya kuangalia vitu vifuatavyo. Cha kwanza anaangalia hiyo timu inacheza mfumo gani, key players wa hiyo timu ni wachezaji gani, strengths na weakness, kwa maana ya ubora na maeneo ambayo hawa wachezaji wana mapungufu au hiyo timu ya huyo mwalimu anaondoka nayo. Kwa akishaweza kuidentify au kuangalia hayo yote, maana yake anaweza akabadilisha mfumo. Kwa ndio maana hata kama unakumbuka hata Robertinho alikuwa wakati mwingine Sakho anaanzia nje au Nasib Nabi msimu uliopita, Aziz Ki anaanzia nje, lakini baadaye watu wanashangaa, mashabiki wanashangaa Aziz Ki kwa nini ameachwa nje, lakini kwa sababu mwalimu anakuwa amesha identify, kwa maana kuangalia, kufanya hiyo match analysis kwamba nikishafanya match analysis maana yake ameshagundua hawa katika dakika 40 za mwanzo au 45 za mwanzo hawa tayari wameshachoka.
Kwa mimi nataka fitness level imesha drop.
Mm.
Kwa hiyo hapa nataka nimpeleke Aziz Ki ambaye nimeona kuna gap.
Mm.
Wakiwa na attack, manake kuna gap wanaliacha katikati.
Mm.
Nyuma ya midfielders kuna gap linabaki. Kwa nataka Aziz Ki aende akasimame hapa.
Mm. Mm.
Aende akaoperate ili eneo, akipata pass ya kwanza tu nataka nimuone Mayele akirun behind the defender, kwa maana kukimbia behind the defender au katikati ya defenders.
Mm. Okay. Mm.
Kwa kuna mifumo mingi ambayo huwa inabadilika, inategemea na aina opponent ambaye unayokutana naye.
Mm. Sawa, binafsi nimeelewa sana na pasina shaka tutakuwa tumetoa darasa zuri sana kwa wanamichezo. Kwa leo tuishie hapa. Nimewaambia huu ni mgodi na mgodi huwaga huishi madini. Tunafahamu migodi imeanza kuchimbwa siku nyingi nyuma, miaka na miaka, lakini bado madini yanapatikana mgodini, si ndio Sheikh? Nikushukuru sana Dalton.
Kabisa kabisa. Shukrani sana.
Hivi. Nimezungumza na Dalton Mgala, ni coach, amekueleza wakati tunaanza mahojiano haya namna ambavyo kazi yake huwa anaifanya, na hapa kubwa tumezungumza kuhusu mfumo wa 1-4-2-3-1 ambao kwa sasa ni moja ya mfumo pendwa sana kwenye modern football. Pasina shaka utakuwa umeenjoy na kujifunza pia. Ni kuendelea kuelimisha tu. Hapa ni mgodini, sehemu ambayo tunapata madini ya kimichezo yale ambayo huwezi kuyapata mahali popote, ni kupitia Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa sana na Ujiji Broadcasting Academy UBA, wanapatikana Kigoma mjini. Fika pale chuoni kwenye jengo la shirika la nyumba, au utapata fomu yako ya kujiunga pale na upate elimu bora ya uandishi wa habari, uwe kama sisi ambavyo au wanahabari wa Mpenja TV tunawafanya kwa ubora na weledi wa kiwango cha kimataifa. Mpenja Barber Shop kinapatikana Tabata, Dar es Salaam, karibu kabisa na chuo cha St Mary. Fika pale kwa ajili ya kupata huduma kali za kutengeneza nywele, scrub, nini, makokoto kama yote. Director wangu nyuma ameweka kokoto fulani hivi lakini nyamwezi sana, kalitoa Mpenja Barber Shop. Anaitwa Tito, ndio nakupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Hussein Mchomvu Diego, sina la ziada, nikwambie tu asante wewe ambaye unatufuatilia sasa na muendelezo ambao unaendelea. Kwa heri.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.